So many great things that have been said.
Kuna mambo mengi makuu yamesemwa.
Back home,
Unajua kule nyumbani
I deal with young people
nashughulika na vijana
who are intending to get married.
ambao wanajiandaa kuoa na kuolewa.
So we discuss certain things that they go through.
Kwa hiyo tunajadili vitu ambavyo wanavipitia,
And some of the young men say that the problem they have,
na baadhi ya vijana wanayasema matatizo walionayo.
wadada wanapenda zawadi sana.
Sisters like gift very much.
That you begin just a relationship in 2-3 weeks,
Mahusiano yakianza tu wiki mbili tatu,
ya nne ni zawadi.
bring me gift, promise me gift.
And so brother was really saying
Na ndugu alikuwa haswa akisema hivyo.
that you marry a sister, she's looking at the ring.
Unamuoa dada, anatazama pete,
And she's valuing the ring
naye anaithamini pete
more than the one who gave the ring.
kuliko yule aliyempatia pete.
And that's the problem of the bride.
Na hiyo ni shida ya bibi harusi.
So much about gifts.
Amejikita sana kwenye karama au zawadi.
Zawadi ni zawadi.
A gift is a gift.
You see, I was telling Brother Andrew,
Unajua nilikuwa namwambia ndugu Andrea,
you can give your wife a gift of a car.
unaweza ukampatia mkeo zawadi ya gari.
And then he said, then she starts driving everywhere and she doesn't cook for you.
Na ndipo alisema, ndipo anaanza kuendesha kila mahali hata kupiki tena.
That's the problem of gifts in the church.
Hiyo ndio shida ya karama kanisani.
When people get the gifts, they don't want the word.
Watu wanapopata karama hawalitaki neno.
It's a problem.
Hiyo ni shida.
But for the bride, she's in love with her mate.
Lakini kwa bibi harusi, yeye yuko na mapenzi na mpenzi wake.
Amen.
Amina.
Amen. So I trust I'm going to talk to a people
Na amina kwenda kuzungumza na watu
that are in love with the word.
ambao wapo katika mapenzi na neno.
Men who have closed their churches
Watu waliofunga makanisa yao
to come and feed on the word.
ili waje kula neno.
Amen.
Amina.
That's a very tremendous thing that I expect tonight.
Hilo ni jambo kuu ambalo nalitegemea usiku wa leo, jioni ya leo.
It's the last service, and I want to appreciate the brothers
Ni ibada ya mwisho, na nataka niwashukuru wa ndugu
that have organized this meeting.
ambao wameandaa mikutano hii.
And I want to thank God also
Nataka nimshukuru Mungu pia kwa neema
for the grace to minister together with my brother Andreas.
kuhudumu pamoja na ndugu yangu Andrea.
We've worked together for quite a number of years,
Tumefanya kazi kwa pamoja kwa miaka mingi,
and Brother Abel
na ndugu Abel
discovered me
alinibaini au alinipata mimi
when I was ministering at his place.
wakati nilipokuwa na hudumu mahali pake au sehemu wanakotoka.
After that, he got his phone
Alipata simu yake
and called his pastor.
na akampigia mchungaji wake.
Sasa hapa hivi tuko na ndugu Ibale.
Now we are with brother Ibale.
And then, they started organizing
Na ndipo wakaanza kupanga taratibu
for me to come down here.
ili mimi nishuke kuja hapa.
And I've always loved it
Na wakati wote nimelipenda jambo hili.
each time I came back to Mwanza.
Kila wakati naporudi kuja Mwanza.
Amen. So I'll ask you to stand up.
Ninawaomba msimame
We have a word of prayer.
ili tuombe,
And then we go to the book of Romans chapter 7.
ndipo tutakwenda katika kitabu cha Warumi sura ya 7.
Precious Heavenly Father, we thank you for this evening.
Baba wa thamani wa mbinguni, tunakushukuru kwa jioni hii.
It's the last day of the feast.
Ni siku ya mwisho ya sikukuu,
And we pray for grace
na tunaomba kwa ajili ya neema ije miongoni mwetu siku huu jioni, ili Baba uweze kutembea
to come among us tonight. Father, that you may move like a great pillar of fire
kama nguzo kuu ya moto
over this entire congregation.
juu ya ili kusanyiko zima.
You are the discerner of the intents of the heart.
Wewe ukapambanue mahitaji ya mioyo,
And I pray that you may speak to your children
na naomba kwamba utazungumza na watoto wako
just the same way the surgeon's knife moves.
ni namna ile ile kama unavyotembea
That goes to the where the problem is.
mpaka pale matatizo yalipo.
Encourage your children.
Watie moyo watoto wako,
Satisfy them with your goodness.
watosheleze kwa mema yako,
May signs and wonders, where necessary, Father, come down.
kwa ishara na maajabu. Wakati inapokuwa lazima Bwana ukashuke,
Baptize those who are hungry, Lord, for the baptism of the Holy Spirit.
ukawashibisha wale wenye njaa, wenye njaa ya ubatizo wa Roho Mtakatifu.
I pray, dear Lord Jesus, that for those who have grown up and are matured,
Naomba mpenzi Bwana Yesu, kwa wale waliokuwa na kukomaa,
I pray that you may seal them
naomba kwamba utawatia muhuri katika ufalme wako.
into your kingdom. We thank you, Father, for all the ministers that have participated here.
Asante Baba kwa wahudumu wote ambao wanashiriki hapa, wabariki, wabariki watoto wako katika jina la Yesu, amina.
Bless them. Bless your children. In Jesus' name. Amen. So we shall go down to the book of Romans.
Tutakwenda kwenye kitabu cha Warumi,
And as we minister today,
na tunapohudumu leo
just relax.
uwe umetulia.
Relax.
Tulia.
When the seventh seal opened,
Wakati mihuri saba ilipofunuliwa,
it was time to relax
ilikuwa ni muda wa kutulia au kupumzika,
because we were in his presence.
kwa kuwa tulikuwa katika uwepo wake.
Now, verse 1 says, verse 1,
Sasa mstari wa kwanza unasema, Warumi 7,
Know ye not, brethren,
ndugu zangu hamjui,
for I speak to them that know the law,
maana nasema na hao waijuao sheria,
how that the law has dominion over a man as long as he lives.
ya kuwa torati humtawala mtu wakati anapokuwa yu hai.
For the woman which has an husband is bound by the law of husband as long as he liveth.
Kwa maana mwanamke aliye na mume amefungwa na sheria kwa yule mume wakati anapokuwa yu hai.
But if the husband be dead,
Bali akiwa yule mume
she is loose from the law of her husband.
bali akifa yule mume amefunguliwa ile sheria ya mume.
So the subject matter here is the woman.
Hivyo jambo la muhimu hapa ni juu ya mwanamke
She's bound by the law to the living husband.
amefungwa kwa sheria ya mume aliye hai.
So verse 3 says,
Mstari wa 3 unasema,
so then if while her husband liveth,
basi wakati awapo hai mumewe,
she be married to another man,
kama akiwa na mume mwingine,
she shall be called an adulteress.
huitwa mzinzi.
But if her husband be dead,
Ila mumewe akifa,
she is free from the law,
amekuwa huru na sheria.
so that she is no adulteress, though she be married to another man.
Hafungwi na sheria hiyo, hata yeye si mzinzi ajapoolewa na mume mwingine.
So the death of the former husband
Kifo cha mume wa kwanza
releases that woman to be married again.
inamfungua mwanamke yule ili aolewe tena.
Wherefore, my brethren,
Hivyo ndugu zangu,
ye also are become dead to the law by the body of Christ,
ninyi pia mmeifia torati kwa njia ya mwili wa Kristo,
that you should be married to another, even to him who is raised from the dead, that we should bring forth fruit unto God.
mpate kuwa mali ya mwingine, yeye aliyefufuka katika wafu, kusudi tumzalie Mungu matunda.
May the Lord add blessing the reading of his word.
Bwana anaongeza baraka zake kwa kusomwa kwa neno lake.
You may be seated.
Mnaweza mkaketi.
Now, here Paul takes a junction.
Sasa hapa Paulo yupo katikati,
He begins by talking about the law,
anaanza kuzungumza juu ya sheria
binding a sister
iliyomfunga dada
as long as the husband is still alive.
maadamu mume wake bado yuko hai.
And then he says when he dies, she's free to marry another.
Na ndipo anasema mume yule anapokufa, huyo dada yuko huru kuolewa na mwingine.
But then Paul takes a junction here
Ndipo Paulo anaweka hapa mahali
to bring in the picture of the church.
ila ilete picha ya kanisa.
Therefore, this part of scripture
Hivyo sehemu hii ya andiko
is not about a natural marriage,
sio juu ya ndoa ya kimwili,
but rather a spiritual woman called the church.
lakini hasa mwanamke wa kiroho anayeitwa kanisa.
And now when the Lord died,
Na sasa wakati sheria inapokufa,
the church was free to be married to another,
kanisa lilikuwa huru kuolewa na mwingine, na huyo ni Kristo.
and that is Christ. So Brother Branham uses this scripture
Hivyo ndugu Branham alitumia ili andiko
in teaching the message Invisible Union.
katika kufundisha ujumbe wa muungano usioonekana.
That's the scripture he uses.
Hilo ndio andiko alilitumia.
And I want, because I know most of you, especially the ministers,
Na nataka, kwa sababu wengi wenu hasa wahudumu
have read the message Invisible Union.
mmesoma ujumbe wa muungano usioonekana,
I want you to check me back by what the prophet said.
nataka mnikague kwa kile nabii alisema.
So I want to, for the title,
Nataka kuchukua kama somo, kichwa cha somo,
the Mind Behind the Invisible Union.
nia iliyokuwepo nyuma ya muungano usioonekana.
The mind behind the invisible union.
Nia iliyokuwepo nyuma ya muungano usioonekana.
So the mind is a thought
Hivyo nia ni wazo
that drives the direction of the objective.
ambalo linaongoza uelekeo wa shabaha au kusudi.
We can call it the concept.
Tunaweza tukaita hilo wazo kuu au wazo.
So a concept is an unseen idea
Hivyo wazo ni fikra, wazo lisiloonekana
representing the type
ambalo likiwakilisha mfano
and fundamental characteristics
na tabia za msingi
of some of the objects in one's mind.
za makusudi ya mtu katika nia yake.
And I know that every minister here,
Na najua kila mhudumu hapa
when we come down to minister,
anapokuja kuhudumu
we've got a concept
tunakuwa na wazo
which we build upon.
ambao tunalijenga juu yake.
So the concept is the thought
Hivyo kusudi au nia ni wazo
over which somebody builds his statements.
ya mtu ambaye anajenga maelezo yake.
It is a standing picture
Ni picha ya kujifunzia
in the mind of the preacher.
katika nia ya mhubiri.
So preaching in itself
Hivyo kuhubiri kwenyewe
is an effort to construct the reality of the concept.
ni jitihada za kujenga uhalisia wa lile wazo.
So Brother Branham understood the Bible because he always quote the mind of the writer.
Hivyo ndugu Branham akielewa Biblia, alielewa Biblia kwa sababu wakati wote alipata ile nia ya mwandishi.
You know, whenever he read the scripture, he says, I'm reading between the lines,
Kila aliposoma andiko anasema nasoma katikati ya mstari.
meaning that I'm catching this by the mind of the writer.
Maana yake nalipata hili katika nia ya mwandishi.
Are you together with me?
Mpo pamoja nami?
It's not written anywhere. It's not written anywhere that Abraham and Sarah became young.
Haijaandikwa popote kwamba Ibrahimu na Sara walikuwa vijana,
But he said, I'm reading between the lines.
lakini anasema nasoma katikati ya mstari.
There was no way those old bodies could have a baby.
Isingewezekana wazee kuwa na mtoto.
So when he's reading between the lines, he's actually reading the mind of the writer.
Anaposoma katikati ya mstari, kihalisi anaisoma ile nia ya mwandishi.
Unless you get into the mind of the writer,
Isipokuwa mpaka umeingia katika nia ya mwandishi,
you cannot be able to understand what he's writing about.
huwezi kuelewa kile alichoandika juu yake.
In John chapter 2,
Katika Yohana sura ya 2
there is this situation where Jesus stood and he said, break this temple,
kuna hii hali ambapo Yesu alisimama na akasema, vunja hekalu hili
and in 3 days I raise it up.
na siku ya tatu nitalijenga tena.
And there is a man who heard him say that.
Na kuna mtu aliyemsikia akisema hivyo, hivyo akachukua nukuu, amina,
So he took a quote. Amen. And he said, this man said, break this temple, and in 3 days I will build it back again.
na akasema mtu huyu alisema, vunja hekalu hili na kwa siku tatu nitalijenga tena.
And this temple was built in 40 and 7 years.
Na hekalu hili lilijengwa miaka 47.
It's through his reporting
Kihalisi anatoa taarifa
what he heard Jesus say, but he was not saying according to the concept of the man, Jesus Christ.
kile alichosikia Yesu akisema, lakini alikuwa asemi kulingana na wazo alilokuwa nalo Yesu Kristo.
Jesus said, I was talking about the temple of my body.
Yesu alisema, nilikuwa nazungumza juu ya hekalu la mwili wangu.
So we must always be able, when we come down to church, to listen to the word by the concept.
Lazima kila wakati tuweze tunapokuja kanisani kulisikiliza neno kwa lile wazo,
Because along the preaching, I might say that when Moses entered the ark,
kwa kuwa katika mahubiri naweza nikasema wakati Musa alipoingia katika safina, Mungu alifunga mlango.
God locked the door. I might say that there were 700 that did not bow the knee to Baal,
Naweza nikasema kulikuwa na 700 ambao hawakupiga goti, na bado kulikuwa na 7,000.
and yet there were 7,000. Brother Branham had those situations, but he was not a preacher of the letter.
Ndugu Branham alikuwa na mazingira hayo, lakini hakuwa mhubiri wa andiko.
He was a preacher of the mind behind the letter.
Alikuwa mhubiri wa nia nyuma ya andiko.
And when John also, amen, when he was on the island of Patmos, he said, I was in the Spirit, then I heard.
Na ndipo Yohana pia, amina, alipokuwa katika kisiwa cha Patmo alisema, mimi nilikuwa katika roho usiku na mchana.
So John entered into the mind
Yohana aliingia katika nia
of he that spoke.
wa yeye aliyenena.
Tonight, we need to enter into the mind
Usiku wa leo imetupasa tuingie katika nia
behind the speaker, which is the Lord Jesus Christ himself.
nyuma ya mnenaji ambaye ni Bwana Yesu Kristo mwenyewe.
We get into the mind, then we can hear what the Spirit has to say.
Tuingie katika nia ili tusikie kile mzungumzaji anasema.
So the word is intended to express the thought.
Hivyo neno linajaribu kuelezea wazo.
So behind the word stands the concept.
Nyuma ya neno inasimama wazo.
In the natural aspect, we sometimes fail to express what we have in the mind.
Katika kipengele cha kawaida, wakati mwingine tunashindwa kuelezea kile tulicho nacho niani, kwa kuwa ufunuo unapokuja
Because when revelation comes, it is an understanding which comes over a minister.
ni uelewa unaokuja juu ya mhudumu, na mhudumu huyo hapa
And this minister here is supposed to translate
inampasa afasiri ule ufunuo wa kiroho kwa watu akitumia lugha ya kimwili.
a spiritual revelation to the people using a natural language. Sometimes it becomes difficult.
Wakati mwingine inakuwa vigumu.
That's why you need to be in the Spirit and then hear from God.
Ndio sababu imekupasa uwe katika roho, ndipo utasikia toka kwa Mungu.
Amen.
Amina.
So by being in the Spirit, you can catch the word by the concept
Kwa kuwa rohoni unaweza kupata neno kwa lile wazo na sio kwa andiko.
and not by the letter. Amen.
Amina.
The concept is the fulcrum or the pivot point.
Wazo ni kiungio au mahali muhimu.
Amen. Like this elbow here is the one which is helping me to maneuver around.
Kama hiki kiwiko ndicho kinachonisaidia kwenda huku na huku.
So, now, in Romans 7
Hivyo katika Warumi 7
is while Paul is using the example of the natural woman,
wakati Paulo anatumia mfano wa mwanamke wa kimwili,
he is not actually focusing on the natural marriage.
hajikiti katika ndoa ya kimwili,
He is speaking about the church.
anazungumza kwa habari ya kanisa.
So this is the concept we must understand.
Hili ni wazo ambalo lazima tulielewe.
So Brother Branham gets this scripture and uses it to preach the message Invisible Union.
Hivyo ndugu Branham alipata ili andiko akalitumia kuhubiri ujumbe wa muungano usioonekana.
And after he read that scripture, the prophet said, now, in Romans 7, this message out of here,
Na baada ya kusoma hilo andiko, nabii alisema sasa katika Warumi 7, ujumbe huu unaotoka hapa
it seems like it's on marriage and divorce,
unaonekana kana kwamba unahusu ndoa na talaka, lakini hapana.
but it is not. Hallelujah!
Haleluya!
The message marriage and divorce is, invisible union may seem like it's about marriage and divorce, and he says it is not.
Ujumbe wa ndoa na talaka, ujumbe wa muungano usioonekana unaonekana kana kwamba unahusu ndoa na talaka. Anasema hapana.
And then he says, to me, it's a prophecy for the church in the last day.
Ndipo anasema kwangu mimi ni unabii kwa kanisa katika siku za mwisho.
Hallelujah!
Haleluya!
Invisible union is a prophetic message about the church in the last day.
Muungano usioonekana ni ujumbe wa kinabii juu ya kanisa katika siku za mwisho.
So we want tonight to enter into the mind that God has about the church in the last day.
Tunataka jioni ya leo tuingie katika nia ambayo Mungu alikuwa nayo kwa habari ya kanisa katika siku za mwisho.
And I know that you and me are in the last day.
Najua wewe na mimi tupo katika siku za mwisho.
We need to know what God has for us.
Imetupasa tujue kile Mungu alichonacho kwa ajili yetu, na Mungu
And God hid it in the message, Invisible Union.
ameweka katika ujumbe wa muungano usioonekana.
Amen.
Amina.
So I want you to set your understanding right.
Nataka muelewe kwa usahihi.
We shall use this message to understand the condition of the church.
Tutautumia ujumbe huu ili kuelewa hali ya kanisa
And one thing about the word,
na kitu kuhusu neno.
You see, God always said things that were going to be.
Mungu wakati wote anasema mambo ambayo yatakwenda kutokea,
And we call them prophecy.
na tunaita hayo unabii.
But then the victory of the people
Lakini ndipo ushindi wa watu
was to walk
ulikuwa ni kutembea
while they watch prophecy.
wakati wanatazama unabii.
They could come to a certain point and they said, this day, this scripture is fulfilled.
Wangefikia mahali na kusema leo maandiko haya yametimia.
So God sent us a prophet.
Mungu alitutumia nabii,
And all the message that he taught
na jumbe zote alizofundisha
is in the prophetic concept.
zipo katika mawazo ya kinabii.
We don't read like we are reading a letter.
Hatusomi tu andiko.
The Holy Spirit was hiding a mystery.
Roho Mtakatifu alikuwa akificha siri,
And it is upon us also to come to a certain point and we said, this day, this scripture is fulfilled.
na ni juu yetu pia tufikie mahali na tuseme leo andiko hili limetimia.
Hallelujah.
Haleluya.
It's upon us to say modern events are being made known by prophecy.
Ni juu yetu tuseme matukio ya sasa yamedhihirishwa na unabii.
Amen.
Amina.
So the church was moving now because this message is talking about a union.
Kanisa lilikuwa linatembea sasa, kwa kuwa ujumbe huu unazungumza juu ya muungano,
It's talking about a marriage.
unazungumza juu ya ndoa.
And then he says it's not a natural woman, but it's the church.
Anasema sio mwanamke wa kimwili, lakini ni kanisa.
Hallelujah.
Haleluya.
So the church was moving towards the union
Hivyo kanisa lilikuwa linaelekea kwenye muungano na lile jiwe la kifuniko,
with the capstone in an invisible union.
na ni muungano usioonekana.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise God.
Mungu asifiwe.
So the church was moving towards the headstone.
Kanisa lilikuwa linatembea kuelekea jiwe la kifuniko, lilikuwa linakuwa toka kwa Paulo, kwa Ireneo, amina, kwa Martin, kwa Kolumba, kwa Luther, kwa Wesley, kwa William Branham, na mwishowe
It was growing from Paul to Irenaeus, amen, to Martin, to Columba, to Luther, to Wesley, to William Branham, and then finally, there had to be a visible union.
lazima kuwe na muungano.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Yes, sir.
Ndio Bwana.
The capstone comes after Christ has built his church in his bride.
Jiwe la kifuniko linakuja baada ya Kristo amelijenga kanisa lake ndani ya bibi harusi wake.
I mean, he built his life in his bride.
Amejenga uhai wake ndani ya bibi harusi wake.
How does he build that life?
Anajengaje uhai wake?
The stature of a perfect man.
Kimo cha mtu mkamilifu.
Then God begins to give us what we have need of.
Ndipo Mungu anaanza kutupatia kile tunachohitaji.
Hallelujah.
Haleluya.
Because the message, stature of a perfect man
Kwa kuwa ujumbe wa kimo cha mtu mkamilifu ni Mungu
is God furnishing his bride.
akimtendea kazi bibi harusi wake.
Amen.
Amina.
Because the bride has been walking through moments of trial,
Kwa kuwa bibi harusi amekuwa akitembea kupita majaribu,
and whenever she was deficient of anything,
na popote alipokosa chochote, ndipo Mungu angempatia.
then God would give her and then says, add.
Na ndipo anasema ongeza.
And then gets the faith and adds upon her character.
Ndipo pata imani, ongeza juu yake tabia fulani.
And then again afterwards, there is need to know.
Ndipo baada ya muda ilimpasa ajue.
Amen.
Amina.
Which the prophet calls God Holy Ghost knowledge.
Kile ambacho nabii anasema maarifa ya Roho Mtakatifu.
And then he says, upon your faith,
Na ndipo anasema juu ya imani yako ongeza maarifa.
add knowledge. So God was giving the bride what they needed.
Hivyo Mungu alikuwa anampatia bibi harusi kile alichohitaji.
The bride was not building those things for herself, but God was building his nature
Bibi harusi alikuwa ajengi mambo hayo kwa ajili yake mwenyewe, Lakini Mungu alikuwa akijenga asili yake na tabia zake ndani ya mwanamke ambaye alikuwa anakwenda kumuoa.
and his character in a woman that he was going to marry. It's not what you do, but it's what God is doing for you.
Sio kile unachofanya, ila ni kile Mungu anachokufanyia.
Amen.
Amina.
God himself builds his church.
Mungu mwenyewe analijenga kanisa lake, anajenga maskani yake mwenyewe, na ndipo anashuka ili akae ndani yake.
He builds his own tabernacle and then comes down to dwell in it. Amen.
Amina.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So the capstone comes after grace
Hivyo jiwe la kifuniko linakuja baada ya neema
has done his work.
imefanya kazi yake,
And then the capstone comes down crying grace, grace, grace.
na ndipo jiwe la kifuniko linashuka likilia neema, neema, neema.
He comes into union knowing that you and me, we are not as perfect as perfect can be, but he's saying, I'm taking my wife on the basis of grace.
Linakuja kuungana likijua kwamba wewe na mimi sio wakamilifu kama ukamilifu inavyopaswa kuwa, lakini anasema namchukua mke wangu kwa sababu ya neema, kwa misingi ya neema.
Amen.
Amina.
The prophet says in this message, says, is this the time?
Na pia anasema katika ujumbe huu, mabwana, je, huu ni wakati?
He says, that's some of the mysteries
Anasema hii ni baadhi ya siri
that this angel is supposed to wind up.
ambazo malaika huyu imempasa azimalize, siri zote za Mungu.
All the mysteries of God. Then lower he says,
Ndipo anasema moja kati ya siri
one of the mysteries is the revelation of grace.
ni ufunuo wa neema
Straightened out.
ukinyoshwa,
Not disgrace,
sio kukosa neema,
but true grace.
lakini neema ya kweli.
So in the end time, true grace does not unfold by the law.
Hivyo wakati wa mwisho kupitia neema haukufunuliwi kwa sheria.
Are you together with me?
Mpo pamoja nami?
The law and grace
Sheria na neema haviwezi kuishi pamoja.
cannot live together. Are you together with me?
Mpo pamoja nami?
So the woman, in order for her to marry the former husband,
Hivyo mwanamke ili aolewe, mume wa kwanza
which was called the law,
ambaye aliitwa Torati au sheria, ilimpasa kufa.
had to die. Hallelujah.
Haleluya.
We are not saved by the good things we have done.
Hatujaokolewa kwa matendo mema tuliyofanya, tumeokolewa kwa neema ya Mungu.
We are saved by the grace of God. Hallelujah.
Haleluya.
And we are kept. And we are kept by the blood.
Na tumedumishwa kwa damu.
Saved by grace, kept by the blood.
Tumeokolewa kwa neema, tumedumishwa na damu.
Saved by grace, kept by the blood.
Tumeokolewa kwa neema, tumedumishwa chini ya damu.
Amen.
Amina.
The two cannot live together.
Wawili hawawezi kuishi pamoja.
Amen. So the older husband had to die.
Mume wa kale ilimpasa kufa.
And Paul told us that husband is called the law.
Na Paulo anatuambia huyo mume anaitwa Torati.
So one of the greatest mysteries that was under the seventh seal, under the opening of the seals, is the revelation of grace.
Moja kati ya siri kuu ambayo ilikuwa chini ya mihuri saba katika kufunuliwa kwa mihuri ni ufunuo wa neema.
Grace is not weakness.
Neema sio udhaifu.
Grace is a divine strength
Neema ni nguvu za kiungu
which God gives to his bride
ambazo Mungu anampatia bibi harusi wake
to save her by.
ili amtumikie nazo.
Amen.
Amina.
So Hebrews chapter 8
Hivyo Waebrania sura ya 8 mstari wa 7,
and verse 7, he says, if that first covenant,
kama lile agano la kwanza ambao ni Torati
which means the law, had been faultless,
lilikuwa halina makosa,
then should no place have been sought For the second.
Ndipo kusingekuwa na nafasi kwa lile la pili.
So the first covenant
Hivyo agano la kwanza la Torati au sheria halikuwa kamilifu.
of the law was not perfect. So the first husband, that's called the law, had to die first.
Hivyo mume wa kwanza ambaye anaitwa sheria ilimpasa afe kwanza.
And that's what invisible union is dealing with.
Na hicho ndicho muungano usioonekana unachoshughulika nacho.
Are you together with me?
Mpo pamoja nami?
So that, the husband called the law had to die.
Hivyo mume anaitwa sheria ilimpasa afe.
God wants his bride to qualify being a bride
Mungu anamtaka bibi harusi wake awe na vigezo vya kuwa bibi harusi kwa jambo moja, neema ya Mungu.
by one thing, the grace of God. That's what he says.
Ndicho anachosema,
I have mercy on whom I love mercy.
ninamrehemu yule anayetaka kumrehemu.
You are being put into union by grace.
Umewekwa katika muungano kwa neema.
Amen.
Amina.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
He bypasses Esau,
Alimpita Esau
which was just a nice man, and he picked up Jacob.
ambaye alikuwa ni mtu mzuri tu, akamchukua Yakobo.
And then he says, Jacob have I loved,
Ndipo anasema nimempenda Yakobo
but Esau have I hated.
lakini nimemchukia Esau.
What has Esau done?
Esau alifanya nini?
Nothing wrong.
Hakufanya makosa,
But he's not part of the Lamb's book of life.
lakini sio sehemu ya kitabu cha uzima cha mwana-kondoo.
Hallelujah.
Haleluya.
Those who are on the Lamb's book of life,
Wale walio ndani ya kitabu cha uzima cha mwana-kondoo
they are not on the book because they did something.
sio wapo kwenye kitabu kwa sababu walifanya kitu fulani,
But they are on the Lamb's book of life because of God by election placed them there.
lakini wapo kwenye kitabu cha uzima cha mwana-kondoo kwa sababu uteule ndio umewaweka pale.
So we need to come before his presence,
Imetupasa tuje uweponi mwake,
not because we are worthy, but because of the grace of God.
sio kwa sababu tunastahili, lakini kwa sababu ya neema ya Mungu.
Amen.
Amina.
So I want to take you to another quote here.
Nataka niwapeleke kwenye nukuu nyingine hapa.
The invisible union.
Muungano usioonekana.
He says, Paul here is giving an illustration
Anasema Paulo hapa anatoa ufafanuzi katika andiko letu juu ya sheria na neema, na anafafanua hilo kama ndoa na talaka.
in our scripture about the law and the grace, and illustrating it like a marriage and divorce. This passage is very seldom preached on
Sehemu hii imehubiriwa kwa uchache,
because it's more or less pertains to like a marriage and divorce.
ni kama inahusiana sana, haihusiani na ndoa na talaka.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So the natural marriage here
Hivyo hii ndoa ya kimwili
is being used as a physical illustration
imetumika kama ufafanuzi wa kimwili
to define a spiritual union.
ili kuelezea muungano wa kiroho.
But in the first union,
Lakini katika muungano wa kwanza
there must be a death of the first husband.
lazima kuwe na mauti ya mume wa kwanza.
So, many times,
Hivyo mara nyingi
we forget the grace of God that has saved us.
tunaisahau neema ya Mungu ambayo imetuokoa,
And then we start all the time, the books will be opened.
na ndipo tunaanza wakati wote kitabu kitafunuliwa
And all the things we did, we are going to be judged by those things.
na mambo yote tuliyoyafanya tutahukumiwa kwa mambo hayo.
The Bible says, and I want us to go there, in the book of John.
Biblia inasema, na nataka tuende pale katika kitabu cha Yohana.
You see, on your own,
Unaona kwako wewe peke yako au mwenyewe
you cannot merit eternal life.
huwezi kurithi uzima wa milele.
Eternal life has no beginning.
Uzima wa milele hauna mwanzo.
That's what makes it eternal.
Hicho ndicho kinachoufanya wa milele.
Eternal life is from eternity.
Uzima wa milele ni kutoka umileleni.
So you don't get it at the altar.
Hivyo upati huo madhabahuni.
You were eternal from before the foundation of the world.
Wewe ulikuwa ni wa milele kabla ya kuweka misingi ya ulimwengu, na Mungu alikujua kabla ya kuweka misingi ya ulimwengu, na alikuweka kwenye kitabu.
And God knew you before the foundation of the world and placed you on the book. What book were you placed in?
Kitabu gani uliwekwa ndani yake?
You were placed in the Lamb's Book of Life.
Uliwekwa katika kitabu cha uzima cha mwana-kondoo.
The Lamb's Book of Life means the book where the people who live by the life of the Lamb are recorded.
Kitabu cha uzima maana yake Kitabu ambapo watu ambapo wanaishi kwa maisha ya mwanakondoo wamerekodiwa.
That's the Lamb's book of life.
Hicho ndicho kitabu cha uzima cha mwanakondoo.
Amen.
Amina.
That life has no beginning.
Huo uhai hauna mwanzo, ni wa milele.
It is eternal. But when we came down here, we were trapped by a first husband
Tunapokuja chini hapa, tulikamatwa na mume wa kwanza akiitwa sheria, aliitwa madhehebu.
called the law, called the denomination. All these must die that we may be married to the Lord Jesus Christ.
Hivyo hawa lazima wafe ili tuolewe na Bwana Yesu Kristo.
And our marriage is not because we are very beautiful.
Na ndoa yetu sio kwa sababu ni warembo sana sisi.
Our marriage is because grace has predestinated you.
Ndoa yetu ni kwa sababu neema ili kukusudia kimbele.
John 5:24.
Yohana 5:24
He says, verily, verily, I say unto you,
anasema, amini amini nakuambia,
he that heareth my word,
yeye asikiae neno langu,
not heard yesterday,
sio alisikia jana,
but he that heareth,
yeye alisikiae,
meaning that he keeps listening to the word.
maana yake anaendelea akilisikiliza neno.
Heareth today, heareth tomorrow, heareth the other day.
Analisikiliza leo, analisikiliza kesho, analisikiliza siku ile nyingine.
The one who dwells in my word.
Yeye anaishi katika neno langu.
Amen.
Amina.
And believeth on him that sent me
Na kumwamini yule aliyenituma
has everlasting life.
anao uzima wa milele.
The scripture means that you dwell in the word
Maandiko maana yake umekaa katika neno
because you have eternal life.
kwa sababu wewe una uzima wa milele.
That's where we are.
Hapo ndipo tulipo.
We keep hearing.
Tunaendelea kusikia.
Amen.
Amina.
And we pass from death to eternal life.
Na tunapita toka mautini kuingia uzima wa milele.
Immediately you said amen.
Mara unaposema amina,
Eternal life was right there.
uzima wa milele ulikuwa unafanya kazi pale.
Amen.
Amina.
Listen here.
Sikiliza hapa.
Invisible union.
Muungano usioonekana.
The prophet Paul here is saying that a woman cannot remarry
Nabii Paulo hapa anasema mwanamke hawezi kuolewa tena
until her first husband is dead.
mpaka mume wake wa kwanza amekufa.
She cannot remarry as long as her first husband is living.
Hawezi kuolewa tena maadamu tu mume wake wa kwanza yu hai.
Amen.
Amina.
She must remain single
Mwanamke huyo lazima abaki bila kuolewa
as long as her first husband is living.
maadamu mume wake wa kwanza yu hai.
And if she should do such a sin,
Na kama angalitenda dhambi kama hiyo,
she shall be called an adulteress.
angeitwa mzinzi.
I'm speaking of the natural now
Nazungumza ya kimwili sasa
to type with the spiritual.
kuonyesha kwa mfano ile ya kiroho.
So, the message, Invisible Union,
Hivyo ujumbe wa muungano usioonekana
is just a parable.
ni fumbo, ni mfano.
It's a type. Amen.
Amina.
So there are several illustrations in this message
Kuna fafanuzi katika ujumbe huu
which Brother Branham uses.
ambazo ndugu Branham anazitumia.
And from here, I want you to go and get the book Invisible Union
Natoka hapa nataka uende ukakichukua kitabu cha muungano usioonekana na ukipitie.
and go through it. The first illustration
Mfafanuzi wa kwanza
is that the first husband must literally die.
ni kwanza, mume wa kwanza lazima afe.
This now is in the natural marriage.
Sasa hii ni katika ndoa ya kimwili.
Amen.
Amina.
Then the second illustration is a spiritual application
Ndipo ufafanuzi wa pili linahusika kiroho,
where he says that the law dies
ambapo anasema sheria inakufa
for you to be married to Christ.
ili wewe uolewe na Kristo.
And then he has a third illustration that the nature of Adam,
Ndipo ana ufafanuzi wa tatu kwamba asili ya Adamu
which you were born through, must die.
ambayo ulizaliwa kwayo lazima ife.
Amen. The old Adamic nature
Asili ya kale ya Kiadamu
with the pleasures of this world
yenye anasa za dunia hii lazima zife ili upya wa Kristo uishi ndani yako.
must die for the newness of Christ to live within you. You understand that?
Unaelewa hilo?
Amen.
Amina.
So now, Brother Branham says, we are born married to the nature and the character of the first Adam.
Hivyo sasa Branham anasema tumezaliwa, tumeolewa na tabia na asili ya Adamu wa kwanza,
A nature that must die
asili ambayo lazima ife ili wewe uolewe na Kristo.
for you to be married to Christ. What dies?
Nini kinachokufa?
The nature.
Ile asili.
The nature must die.
Asili lazima ife.
Then he says here, amen, invisible union.
Ndipo anasema hapa, ujumbe wa muungano usioonekana.
She was born,
Alizaliwa huyo mwanamke, ameolewa,
married, connected with her first husband,
ameunganika na mume wake wa kwanza, Adamu wa kwanza,
the first Adam, by the adulterous wife of Eve.
kwa mke wa kizinzi Hawa.
Amen. But oh, she claims that this Adam,
Lakini anadai kwamba huyu
this first Adam is dead.
Adamu wa kwanza amekufa.
He died long time ago.
Alikufa muda mrefu uliopita.
I'm reborn again.
Mimi nimezaliwa mara ya pili.
And I'm certainly married to the second Adam,
Kihalisi nimeolewa na Adamu wa pili ambaye ni Kristo.
which is Christ. There must be a nature that must die for you to be married to Christ.
Lazima kuwe na asili ambayo lazima ife ili wewe uolewe na Kristo,
Like the law and grace cannot live together,
kwa kuwa sheria na neema haziwezi kuishi pamoja.
there is also a nature in you
Hivyo asili ndani yako
that cannot be able to live together
ambaye haiwezi kuishi kwa pamoja na neema ya Mungu.
with the grace of God. Like nightclubs,
Unaenda klabu za usiku, unapenda kuvuta sigara, unapenda kunywa pombe.
like smoking, like drinking. That's the character of the first Adam.
Hiyo ni tabia za Adamu wa kwanza.
He says it must die
Anasema lazima zife
for you to be married to the second Adam.
ili wewe uolewe na Adamu wa pili.
Now the prophet says, now what she loves,
Sasa nabii anasema sasa tazama kile anachopenda,
watch her lover.
kile mpenzi wake huyo mwanamke alicho.
You won't see who she is in love with.
Tazama kile ambacho yupo katika mapenzi nacho.
The word says, my church says this.
Neno linasema kanisa langu linasema hili, ndipo unajua huyu ameolewa na nani.
Then you know whom she's married to. The word says, but then my church says.
Neno linasema, lakini ndipo kanisa langu linasema.
But if you are married to the word,
Lakini kama umeolewa na neno,
the word is amen.
neno ni amina.
Amen.
Amina.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amina.
She was born first to Adam, because that's her natural birth.
Alizaliwa Adamu wa kwanza, alisababisha kule kuzaliwa kwake kwa kwanza.
Can we have something better than this?
Tunaweza tukawa na kitu bora kuliko hiki,
The sound system.
mfumo wa sauti.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
The first influence of the fallen nature
Ushawishi wa kwanza wa asili ya anguko lazima ufe
must die with its love for the things of the world.
kwa hizi shauku za mambo ya ulimwengu,
Because there is no way you can be married to the nature of the first Adam
kwa kuwa hakuna namna uolewe kwa asili za Adamu wa kwanza
and the second Adam at the same time.
na uwe na Adamu wa pili wakati ule ule.
You cannot be in the nightclub
Huwezi kuwa katika klabu za usiku
and in the church at the same time.
na kanisani wakati ule ule.
The first influence of the fallen nature must die with the things of the world.
Ushawishi wa kwanza wa asili ya anguko lazima ufe kwa mambo ya ulimwengu.
Hallelujah.
Haleluya.
Yes, sir.
Ndio Bwana.
Amen.
Amina.
Now the prophet says here, in the stature of a perfect man,
Sasa nabii anasema hapa katika ujumbe wa kimo cha mtu mkamilifu,
lust for money,
tamaa ya fedha,
lust for big things,
tamaa ya mambo makubwa,
Lust for popularity.
Tamaa ya umaarufu, mambo haya yamekufa kwa mwaminio.
These things are dead to the believer. We don't care a tent or a cottage.
Hatujali tuwe na hema au nyumba.
Why should I care?
Kwa nini nijali?
Live or die, sink or drown.
Nimeishi au nimekufa? Nimezama au nimeokolewa?
This is the thing that I'm interested in.
Haya ndio mambo ambayo ninavutiwa nayo.
The kingdom of God.
Ufalme wa Mungu.
Whether I maintain my home,
Niwe nimedumisha nyumba yangu, nimedumisha familia yangu,
whether I maintain my family, whether I maintain what it is, let me maintain Christ, our hope of glory.
nimedumisha chochote kilicho. Hebu nimdumishe Kristo, tumaini la utukufu.
Amen.
Amina.
So the old husband,
Hivyo mume wa kale,
the lust of the flesh, must die.
tamaa ya mwili lazima ife.
The nightclubs die.
Klabu za usiku zinakufa,
The fashions die.
fasheni zinakufa,
The law is dead out of your life.
sheria imekufa toka maishani mwako.
Amen.
Amina.
I'm still giving you a few quotes.
Bado nakupatieni nukuu chache.
The Invisible Union.
Muungano usioonekana.
So to be married to the second Adam,
Ili kuolewa na Adamu wa pili, Kristo, neno,
Christ, the Word, you must separate yourself by death
lazima ujitenganishe mwenyewe kwa mauti
from your first denominational husband,
toka kwa mume wako wa kwanza wa kidhehebu,
because there isn't one of them that can take all the word of God.
kwa sababu hakuna mojawapo ya hayo linaloweza kuchukua neno lote.
So the message Invisible Union may have components on marriage and divorce,
Hivyo ujumbe muungano usioonekana unaweza ukawa na vitu vinavyohusiana na ndoa na talaka,
but it's not about marriage and divorce.
lakini hauhusiani na ndoa na talaka.
It's about the honing of the church
Ni kwa habari ya kulishikilia kanisa wakati wa mwisho,
in the end time. Because when the church is growing,
kwa kuwa wakati kanisa linakuwa
it keeps getting narrower as the pyramid grows.
linaenda likipungua kama piramidi inavyokuwa,
Because there are certain things that are being cut off.
kwa kuwa kuna baadhi ya mambo yanayokatwa katwa.
So the message, Invisible Union,
Hivyo ujumbe muungano usioonekana
is the emphasis of the honing of the church
ni msisitizo wa kulishikilia kanisa,
to cut off those things that are not necessary.
kuyakata hayo mambo ambayo hayatakiwi, sio muhimu.
Amen.
Amina.
On the true Easter seal,
Katika ujumbe wa muhuri ya kweli ya Pasaka, muhuri wa kweli wa Pasaka,
he says that's what God is doing to his church.
anasema hicho ndicho Mungu anakifanya kwa kanisa lake.
He's honing of the people
Anawachonga watu
and making it in such a perfect way
na kuifanya katika namna kamilifu,
that when the headstone Christ comes,
ili wakati jiwe la kifuniko Kristo ajapo,
it fits the building together.
analishikamanisha jengo pamoja.
Amen.
Amina.
It must be able to sit.
Lazima liweze kukaa.
He's taking the church into the honing
Analichukua kanisa mpaka kwenye pembe,
because there is going to be
kwa sababu kutakuwa na muungano.
a union. So when he comes, he finds a place to sit
Wakati ajapo anapata mahali pa kukaa
as the headstone to the pyramid.
kama jiwe la kifuniko kwa piramidi.
So that's what he says.
Hicho ndicho anachosema, ni unabii juu ya kanisa wakati wa mwisho.
It's a prophecy about the church in the end time. So every weight
Hivyo kila uzito
we carried from the law,
tuliobeba toka kwenye sheria lazima tuutupe.
we must throw away. Every weight we carried from organization, we must drop.
Kila uzito tuliobeba toka madhehebuni lazima tuuangushe.
Every burden
Kila mtu,
which we carry through the nature of the old Adam
kila mzigo tuliobeba kwa asili ya zamani ya Adamu lazima ukatwe.
must be cut off. Why?
Kwa nini?
Because there will come a marriage.
Kwa sababu kutakuwa na harusi, ndoa.
Are you together with me?
Mpo pamoja nami?
The law and Grace can't stay together.
Sheria na neema haviwezi kukaa pamoja.
You cannot marry another before the other one is dead.
Huwezi kuoa na kumuoa mwingine wakati mwingine hajafa.
You cannot be married to Christ with an old nature.
Huwezi kuolewa na Kristo kwa asili ya zamani.
So invisible union is the church, like a bride who is going to be married.
Hivyo muungano usioonekana ni kanisa, kama bibi harusi anayekwenda kuolewa.
She takes her time, like Esther, and she gets all things of purification,
Anachukua muda kama Esther, na anapata vitu vyote vya utakaso,
and then begins to bathe herself, take away all the doubts,
ndipo anaanza kujiosha, anaondoa kila madoa,
makes the garment clean,
analisafisha vazi, kwa sababu kuna kwenda kuwa na ndoa.
because there is coming a marriage. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amina.
So, take your mind away from the natural understanding of the union.
Toa nia yako nje ya uelewa wa kimwili wa muungano.
A physical man,
Mtu wa kimwili,
this is where the message is.
hapa ndipo ujumbe ulipo.
This message is invisible union.
Ujumbe huu ni muungano usioonekana.
It is not a visible union.
Sio muungano unaoonekana.
When Brother Jacob is marrying somebody,
Wakati ndugu Jacob alipomwoa mtu fulani,
it is a visible union.
ni muungano unaoonekana.
Husband and wife, they walk up here.
Mume na mke wanakuja hapa.
So it's not about marriage and divorce,
Kwa hiyo haihusiani na ndoa na talaka,
because the husband and wife are visible.
kwa kuwa mume na mke wanaonekana.
Are you together with me?
Mpo pamoja nami?
God does not know you.
Mungu hakujui wewe.
Are you together with me?
Mpo pamoja nami?
God does not know you by this hybrid body.
Mungu hakujui wewe kwa huu mwili chotara.
Are you together with me?
Mpo pamoja nami?
God knows you by the seed gene on the inside.
Mungu anakujua wewe kwa uhai wa mbegu iliyo ndani.
That's where the union is.
Hapo ndipo muungano ulipo.
Amen. God knows you by the seed gene.
Amina. Mungu anakujua wewe kwa uhai wa mbegu,
And that's the turning point of the message, invisible union.
na hapo ndipo mahali penyewe pa ujumbe wa muungano usioonekana.
God does not come to unite with five senses.
Mungu haji aungane na hisi tano.
No.
Hapana.
God does not come to baptize your human spirit.
Mungu haji
No.
abatize roho yako ya kibinadamu. Hapana.
When God comes, he goes to the soul.
Mungu haji,
He goes to the soul.
anakuja nafsini.
That's the invisible union.
Huo ndio muungano usioonekana.
That's what the message is talking about.
Hicho ndicho ujumbe unazungumza habari zake.
Are you together with me?
Mpo pamoja nami?
Oh, praise the Lord.
Oh, Bwana asifiwe.
The prophet says in invisible union, that spiritual union
Na pia anasema katika ujumbe wa muungano usioonekana, huo muungano wa kiroho,
is not saying union.
hasemi muungano,
He's saying spiritual union
anasema muungano wa kiroho wa Kristo na kanisa lake.
of Christ and his church. Are you together with me?
Mpo pamoja nami?
Invisible union is God dealing with the seed gene,
Muungano usioonekana ni Mungu akishughulika na uhai wa mbegu, ile mbegu ya uhai
the germ of life, which is not this one.
ambayo sio huyu.
No, sir. The seed gene is on the inside, in the soul.
Hapana Bwana. Uhai wa mbegu upo upande wa ndani, ipo ndani ya nafsi.
That's the invisible union.
Huo ndio muungano usioonekana, ubatizo wa Roho Mtakatifu bila msisimko.
The baptism of the Holy Ghost without a cessation. I know when the Holy Spirit comes into this room here, there can be emotions, but that's not the baptism.
Najua wakati Roho Mtakatifu anapokuja kwenye chumba hiki kutakuwa na hisia, lakini huo sio ubatizo.
The true baptism of the Holy Ghost goes to the seed gene.
Ubatizo halisi wa Roho Mtakatifu unakwenda kwenye uhai wa mbegu.
That's the invisible union.
Huo ndio muungano usioonekana.
That's the true baptism of the Holy Ghost.
Huo ndio ubatizo halisi wa Roho Mtakatifu.
The scripture says, hurt not the oil and the wine.
Maandiko yanasema
Hurt not the oil and the wine.
usiguse mafuta na divai.
Is that amen?
Je, hiyo ni amina?
But the prophet says that is stimulation of revelation.
Lakini nabii anasema hilo ni sisimko la ufunuo.
Mnapenda neno wa ndugu?
Do you love the word, brothers?
Those are two different things.
Haya ni mambo mawili tofauti.
I don't want to preach to a dead church.
Sitaki nihubiri hilo kwa kanisa.
Hurt not the oil and the wine.
Msidhuru hayo mafuta na divai.
I want people to say amen, to say hallelujah, to say glory to God.
Nataka watu waseme amina. Kushangilia haleluya. Kusema amina kwa Mungu.
But I'm not saying that's the Holy Spirit.
Lakini sisemi huyo ni Roho Mtakatifu.
Wandugu, tunaamini ujumbe.
Brothers, we believe the message.
And the message remains the message.
Na ujumbe unabaki kwa ujumbe.
Invisible union
Muungano usioonekana
is not a visible union.
sio muungano unaoonekana.
The invisible union is the priest
Muungano usioonekana ni kuhani
entering the temple.
akiingia hekaluni,
He passes the first court.
anapita hema ya kwanza.
This one here.
Huyu hapa, amina,
Amen. And then gets into the second court.
anaingia katika sehemu ya pili, amina.
Amen. But that's not his station.
Lakini hapo sipo mahali pa kukomea.
His station is in the Holy of Holies.
Mahali pake pa kukomea ni patakatifu pa patakatifu, na hiyo ni nafsi.
And that's the soul. And that's where the Holy Ghost enters into.
Na hapo ndipo Roho Mtakatifu anapoingia.
Are you together with me?
Mpo pamoja nami?
Many times we have taught the baptism of the Holy Ghost
Mara nyingi tumefundisha ubatizo wa Roho Mtakatifu
like we are the ones entering.
kama ni sisi ndio tunaoingia.
No, you are not the priest.
Hapana, wewe sio kuhani.
It's the priest who enters.
Ni kuhani ndio anayeingia.
The Holy Spirit himself.
Roho Mtakatifu mwenyewe
He begins with justification.
anaanza na kuhesabiwa haki.
And then he says, the same Spirit that justified the Lutherans
Ndipo anasema Roho yule yule aliyowahesabia haki wa Lutheri ni Roho yule yule
is the same Spirit that sanctified the Wesleyans.
aliyowatakasa wa Wesley, na ni Roho yule yule
And it's the same Spirit that is setting the church in order for the coming of the Lord.
anayeweka kanisa katika utaratibu kwa ajili ya kuja kwa Bwana.
It's the Holy Spirit at the stage of justification.
Ni Roho Mtakatifu katika hatua ya kuhesabiwa haki.
Because you cannot save yourself.
Kwa kuwa huwezi kujiokoa mwenyewe, inamtaka Roho Mtakatifu.
It takes the Holy Ghost. And when the Holy Ghost justifies you, he takes you into your sanctification.
Na wakati Roho Mtakatifu anapokuhesabia haki, anakupeleka kwenye kutakaswa kwako.
The sanctification is the love of the Word.
Ule utakaso ni kulipenda neno.
Hallelujah.
Haleluya.
Because the Bible says, sanctify them by thy word.
Kwa sababu Biblia inasema watakase kwa neno lako.
Thy word is truth.
Neno lako ni kweli.
So your sanctification is a continuing process.
Hivyo utakaso wako ni hatua endelevu.
Even this morning, when you woke up and you read your Bible and you obeyed the Bible
Hata asubuhi ulipoamka ukasoma Biblia, ulisoma Biblia na unaitii Biblia, huo ni utakaso.
and you obeyed the sanctification. Friends, let's teach the message.
Marafiki, hebu tufundishe ujumbe.
Somebody told me
Mtu fulani aliniambia
that when the Holy Spirit came,
wakati Roho Mtakatifu alipokuja,
a man ran around a tree.
mtu alizunguka zunguka mti.
But then why do you run around the church?
Ndipo kwa nini sasa uzunguke zunguke kanisani?
Go and look for a tree.
Nenda katafuta. Kwa nini unazunguka kanisani? Kazunguke mti.
Let us put the word
Hebu tuliweke neno
in its right position.
mahali pake pa usahihi.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Now, there is something here in Stature of a Perfect Man.
Sasa kuna kitu hapa, kimo cha mtu mkamilifu.
Now, a lot of people go to the altar
Sasa watu wengi wanakwenda madhabahuni na kuomba na kusema, Bwana nisamehe.
and pray and say, Lord, forgive me. Listen.
Sikiliza.
And a great experience
Na tukio kubwa
of sanctification come upon them.
la utakaso linakuja juu yao.
Then you have a great time.
Ndipo unakuwa na wakati mkuu mzuri, unatoka madhabahuni, unashangilia, unarudi ukisema, nambariki Mungu, nimempata.
Get up at the altar, shouting. You go back saying, bless God, I got it. No.
Hapana,
You just started to a place where you can grow.
ulifikia mahali ambapo unaweza kukua.
He says, your shouting
Anasema kushangilia kwako
was that great experience
ni lile tukio kuu
of sanctification.
la utakaso.
And you can cry.
Na unaweza ukalia, unaweza ukalia kwa uchungu.
You can weep. And he says, but it's not the Holy Ghost.
Anasema lakini huyo sio Roho Mtakatifu.
I'm going to say one thing here.
Na kwenda kusema jambo moja hapa.
Brother Branham, in Sirs Is This the Time?
Ndugu Branham katika ujumbe wa mabwana Je, huu ni wakati,
He outlines
alielezea
the mysteries that were going to be revealed.
siri ambazo zilikuwa zitafunuliwa,
And one of them is the mystery of the invisible union, the baptism of the Holy Ghost without a cessation.
na mojawapo ni siri ya muungano usioonekana, ubatizo wa Roho Mtakatifu bila msisimko.
And the brother says, that's only one quote.
Na ndugu anasema hiyo ni nukuu moja tu, ndiyo,
Yes, but it's the correction
lakini ni usahihi
of all these others before.
wa haya yote yaliyotangulia,
Because it's part of the revelation of the seventh seal.
kwa sababu ni sehemu ya ufunuo wa mihuri saba.
The Holy Spirit does not go to the human spirit.
Roho Mtakatifu hahaji kwa roho wa mwanadamu, wa kibinadamu,
Because this is where you can find the senses
kwa kuwa hapa ndipo unaweza ukazipata hisi
and excitement,
na shangwe, hisia.
emotion. The Holy Ghost goes to the soul where there is only one sense:
Roho Mtakatifu anakwenda nafsini ambapo kuna hisi moja tu, imani.
faith. Do you love him?
Je, unampenda?
The prophet says, and so were you sons of God and daughters of God.
Nabii anasema, na hivyo ninyi ambao ni wana na binti za Mungu,
Before there was even a moon,
kabla hata kukuwa na mwezi, nyota au molekuli, mlikuwa ni wana na binti za Mungu.
stars, or molecule, you were sons and daughters of God. You are only physical manifestation
Ninyi tu ni dhihirisho la mwili
of the attributes that was in God at the beginning.
wa zile sifa ambazo zilikuwa ndani ya Mungu hapo mwanzo.
For there is only one form of eternal life,
Kwa kuwa kuna aina moja tu ya uzima wa milele, na hiyo ilikuwa ni wewe
and that was you before. Before.
hapo kabla.
You don't know nothing about it.
Hujui chochote kulihusu,
Neither did you know when you was in your earthly father.
hata kama ambavyo hukujua ulipokuwa ndani ya baba yako wa kimwili, lakini umedhihirishwa katika sura yake, katika sura ya Mungu.
But you are manifested in his image. In the image of God, you are made and you are manifested for the glory and fellowship of God.
Wewe uliumbwa na umedhihirishwa ili kwa utukufu na ushirika na Mungu.
And therefore, as sure, hallelujah, as your gene had to be in your father,
Na hivyo basi, kwa hakika, haleluya, kwa hakika kama wewe unavyofanana na baba yako,
no, as sure your gene had to be in your father
kwa hakika kama mbegu ilivyokuwa iwe ndani ya baba yako
before your natural birth,
kabla Kuzaliwa kwako kimwili,
your spiritual gene
mbegu yako ya kiroho ilipaswa iwe ndani ya Mungu,
had to be in God. Because you are an expression,
kwa sababu
or you are an expression of the attributes of his thoughts
kwa kuwa wewe ni dhihirisho wa sifa za lile wazo
before the baptism, I mean before the foundation of the world.
kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu.
So your attribute
Hivyo sifa zako
is not your flesh, but the seed gene of life.
sio mwili wako, lakini uhai ulio ndani, mbegu hai iliyo ndani.
And that's what the Holy Ghost
Na hapo ndipo Roho Mtakatifu anapokuja,
comes to, because it came from him.
kwa kuwa hiyo ilitoka kwake.
Oh, are you together with me?
Mpo pamoja nami?
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Now, this was the creation. This is the creation now.
Huu ulikuwa ni uumbaji. Sasa
He says, let's make man.
alisema hebu tumuumbe mtu.
And so man
Hili hivyo mtu
was a piece that came from God.
alikuwa ni kipande kilichotoka kwa Mungu.
So his nature of his nature,
Hivi asili ya asili yake ni mbegu ya mbegu zake, ni roho wa roho wake.
his gene of his gene, his spirit of his spirit, and if he's the bridegroom, this part here is the bride.
Na ni kama ni bwana harusi, hii sehemu hapa ni bibi harusi.
So in the invisible union,
Ndani ya muungano usioonekana,
the flesh is hybrid body.
mwili ni mwili chotara, lakini huyu
But this one is what came from God.
ndio kile kilichotoka kwa Mungu, na hicho ndio kitu pekee ambacho Roho Mtakatifu anakuja kwake.
And that's the only thing the Holy Spirit comes to. So the message Invisible Union
Hivyo ujumbe muungano usioonekana sio fundisho, lakini ni uhalisia
is not a doctrine, but the reality of the token life of Christ uniting with the seed gene in an invisible union.
wa maisha ya kweli ya Kristo akiungana uhai mbegu katika muungano usioonekana.
Amen.
Amina.
The Holy Ghost is the high priest who works through justification, sanctification, and unites into marriage.
Roho Mtakatifu ni kuhani mkuu anayetenda kazi kupitia kuhesabiwa haki, utakaso na kuungana katika ndoa.
Hallelujah!
Haleluya.
With that seed gene.
Na hiyo na ile ule uhai mbegu,
And then out of that,
na kutoka kwenye hiyo
the fruit of the Spirit
matunda ya Roho
can be manifested by this body.
yanaweza yakadhihirishwa kupitia mwili huu.
That's why Brother Branham says, to me it's a prophecy
Ndio sababu ndugu Branham anasema, kwangu mimi huo ni unabii wa kanisa kwa siku za mwisho.
of the church in the last day. It's God in the last days coming into union with his bride.
Ni Mungu katika siku za mwisho akija katika kuungana na bibi harusi wake.
That's why he says, the Lord himself shall descend.
Ndio sababu anasema Bwana mwenyewe atashuka.
The Lord himself, meaning that theophany body
Bwana mwenyewe, maana yake ule mwili wa theofania
coming into union with your theophany.
unakuja katika kuungana na theofania yako.
We come from God and we go back to God.
Tumetoka kwa Mungu na tunarudi kwa Mungu.
It's the capstone revelation
Ni ufunuo wa jiwe la kifuniko wa Bwana Yesu Kristo.
of the Lord Jesus Christ. Two invisibles.
Kuna kuonekana kuwili,
Two invisibles.
kuto kuonekana kuwili.
The invisible God and the invisible you
Mungu asiyeonekana na wewe usiyeonekana, mnaingia katika muungano.
coming into union. Brother Branham says, this is my hand.
Ndugu Branham anasema, huu ni mkono wangu, mimi ni nani?
Who am I? This is my leg.
Huu ni mguu wangu, mimi ni nani?
Who am I? So the invisible and the invisible coming into marriage is the baptism of the Holy Ghost.
Hivyo asiyeonekana na asiyeonekana wanaingia katika ndoa kwa ubatizo wa Roho Mtakatifu.
And when the Holy Ghost comes down, he takes control of the human spirit.
Roho Mtakatifu anaposhuka anatawala roho ya kibinadamu.
That's what Brother Branham says.
Hicho ndicho ndugu Branham anasema,
Your nature dies.
asili yako inakufa,
And your nature is expressed by your human spirit.
na asili yako ni hapo mahali penye roho ya kibinadamu.
But when you get the Holy Ghost,
Lakini unapopata Roho Mtakatifu
is the stronger dog.
ni mbwa mwenye nguvu,
He takes over your human spirit
anaitawala ile roho yako ya kibinadamu,
so that you can come to what Paul says.
ili uje kwa kile Paulo anachosema,
No longer I, but Christ that lives in me.
sio mimi tena, lakini Kristo yuaishi ndani yangu.
So before I finish here,
Kama sijamaliza hapa,
let's go to Genesis 1:26.
twende Mwanzo 1:26
Just to explain this,
ili kuelezea hili,
and I leave it to the Holy Spirit.
na nitaliacha hilo kwa Roho Mtakatifu, kwa kuwa mhubiri yeye ni mpanda mbegu,
Because a preacher is a sower. He just sows the seed and believes that the water will come upon the seed.
yeye anapanda mbegu na naamini kwamba maji yatakuja juu ya mbegu.
Many times, Brother Branham says, there are many people who think
Mara nyingi Branham anasema kuna watu wengi wanaodhani kwamba hawana Roho Mtakatifu wakati wanaye Roho Mtakatifu.
they don't have the Holy Ghost when they have the Holy Ghost. And then he says there are those who think they do have
Na ndipo anasema kuna wale wanaodhani wanaye wakati hawanaye, hawana.
when they don't have. And then he says there are so many people who look for the Holy Ghost
Na anasema kuna watu wengi wanayemtafuta Roho Mtakatifu na hawawezi kumpata
and they can't find him because they don't know what they are looking for.
kwa sababu hawajui kile wanachokitafuta.
The Holy Spirit is a gift of God
Roho Mtakatifu ni kipawa cha Mungu
to the elect.
kwa mteule.
And God said, let us make man in our image,
Na Mungu alisema, Mungu akasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu,
after our likeness,
kwa sura yetu,
and let them have dominion over the fish of the sea,
wakatawale samaki wa baharini
and over the fowl of the air, and over the cattle, and over all the earth, and over every creeping thing that creepeth upon the earth.
na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambacho juu ya nchi.
So the image here
Hivyo sura hapa ni Adamu
is Adam as an invisible theophany.
kama theofania isiyoonekana.
So this image is what the baptism of the Holy Ghost comes to.
Hivyo sura hii ndiyo pale ambapo ubatizo wa Roho Mtakatifu unapokuja juu yake.
The union is a union
Muungano ni muungano na neno,
with the Word, which is not a doctrine,
ambayo sio fundisho lakini uhai.
but a life. God is uniting his bride.
Mungu anamuunganisha bibi harusi wake, anakuja kwa pamoja toka mashariki, toka magharibi, toka kaskazini na kusini.
She's coming together from the east and the west and the north and the south. There is a uniting time, and that's on right now.
Kuna muda wa kuungana, na sasa unaendelea.
What is she uniting for?
Anaungana na nini?
The rapture.
Unyakuo.
God is getting her ready.
Mungu anamfanya tayari.
Uniting.
Akiunganika,
What is she uniting with?
anaungana na nini?
The Word of God.
Neno la Mungu.
And when I said the Word of God,
Anaposema neno la Mungu, simaanishi hili.
I'm not meaning this. This speaks about the Word.
Hili linazungumza juu ya neno, lakini neno ni roho ya uzima.
But the Word is the spirit of life. Then he says here, then there is this man.
Ndipo anasema hapa, ndipo kuna mtu huyu, Na sasa mtu huyu alifanya dhambi, na alipofanya dhambi na kuanguka,
And now the man sinned. And when he sinned and fell, then that little cloud
ndipo lile wingu dogo ndani mle likawa limechafuka na jeusi.
in there became mud and black. Then the Logos came down
Ndipo Logos alishuka na akafanyika mwili na akakaa miongoni mwetu ili kumkomboa mtu huyu arudi kwenye upendo wa Baba.
and was made flesh and dwelt among us to redeem this man back to the love of the Father. And he came in the baptism of the Holy Spirit,
Na alikuja katika ubatizo wa Roho Mtakatifu
and he chased sin out of the human
na kuitoa dhambi toka kwa mwanadamu
and brings man back again
na kumrejesha mwanadamu tena katika ushirika na Mungu.
in fellowship with God. Again he says, was God a man?
Ndipo anasema, je, Mungu alikuwa mwanadamu?
Certainly.
Hakika.
Let us make man in our own image.
Hebu tumfanye mtu kwa mfano wetu.
What was God?
Mungu alikuwa nani?
A theophany, a body.
Theofania, mwili.
And there was made like that
Na aliumbwa kama huo na kuwekwa katika bustani.
and put over the garden. But there was no man to till the soil.
Lakini hakukuwa na mtu wa kuilima ardhi.
Then he created man out of the dust of the earth.
Ndipo akamuumba mtu toka katika mavumbi ya ardhi, katika uhai wa mnyama.
In the animal life. And that man tilled the soil.
Na mtu huyo aliilima ardhi.
And the man fell by transgression.
Na mtu alianguka kwa makosa.
And God, the theophany, come down and was made flesh and dwelt among us to redeem the man.
Na Mungu, ile theofania, alishuka na akafanyika mwili na kukaa miongoni mwetu ili kumkomboa yule mtu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
It is a spiritual union,
Ni muungano wa kiroho,
an invisible union.
muungano usioonekana.
When the Holy Ghost comes down,
Roho Mtakatifu anaposhuka,
there are many things that can happen.
kuna mambo mengi yanaweza akatokea.
You can see people fall,
Unaweza ukaona watu wanaanguka,
but that's not the baptism.
lakini huo sio ubatizo.
The sick can get healed,
Mgonjwa anaweza akaponywa, lakini huo sio ubatizo.
but that's not the baptism. It's the effects of his presence.
Ni matokeo ya uwepo wake.
The baptism is the invisible uniting with the invisible
Ubatizo ni yule asiyeonekana akiungana asiyeonekana.
into marriage, and then the fruit of the union
Ni ndoa. Ndipo matunda ya ule muungano yanatokeza
comes out as the fruit of the Spirit.
kama matunda ya Roho.
God bless you.
Mungu awabariki.
God bless you.
Mungu awabariki.
Amen.
Amina.
Let's stand up.
Tusimame.
Let's give the Lord a hand of praise a little bit.
Tumpe Mungu sifa za makofi.
Amen.
Amen.
I encourage you, go and study the invisible union.
Nawatia moyo, nenda kausome muungano usioonekana.
Invisible union.
Muungano usioonekana,
The invisible
asiyeonekana
uniting with the invisible
akiungana asiyeonekana, hiyo ni ndoa.
into marriage. Precious Heavenly Father,
Baba wa thamani wa mbinguni, nakupatia shukrani
I give thanks to you for the grace you have given to me
kwa neema ulionipatia
to have a time of fellowship with your children.
kuwa na wakati wa ushirika na watoto wako.
Lord, we love you.
Jinsi ninavyokupenda,
We love the message of the hour.
tunaupenda ujumbe wa saa
You gave it to us, Heavenly Father. You gave it to us to help us in the end time.
umetupatia ili kutusaidia wakati wa mwisho.
You prophesied
Ulitoa unabii
that the invisible union
kwamba muungano usioonekana
is a prophecy concerning the church
ni unabii unaohusiana na kanisa
in the end time.
wakati wa mwisho.
Heavenly Father, won't you take your children
Baba wa mbinguni, je, utawachukua watoto wako na kuwatia moyo kwamba Baba,
and encourage them that, Father, you are more interested in baptizing them with the Holy Ghost
wewe unavutiwa katika kuwabatiza kwa Roho Mtakatifu
than they themselves are.
kuliko wao wenyewe wanavyohitaji.
Because your prophet told us that the baptism of the Holy Ghost
Kwa kuwa nabii wako alituambia kwamba ubatizo wa Roho Mtakatifu ni kwa ajili ya wateule.
is for the elect. And I want to believe, Heavenly Father, that these your children are elected.
Nataka niamini Baba wa mbinguni kwamba hawa watoto wako ni wateule, wamechaguliwa.
They are chosen. They are your children.
Watoto wako wametoka kwako kwenye mbegu yako.
They come from your gene. And Father, like the mother eagle,
Baba, na kama mama tai
you've been going all over
umekuwa ukienda huku na kule
throughout the ages, baptizing your eaglets
kupitia nyakati ukiwabatiza tai watoto wako tai kwa ubatizo wa Roho Mtakatifu.
with the baptism of the Holy Ghost. I thank you, Heavenly Father, for the ministers that you have chosen
Na kushukuru Baba wa mbinguni kwa hudumu uliowachagua
and you've also anointed for the purpose in the end time.
na wametiwa mafuta sana kwa ajili ya kusudi wakati wa mwisho.
I thank you, Heavenly Father, for the way you have used them
Na kushukuru Baba wa mbinguni kwa namna ulivyowatumia
to raise the bride of the Lord Jesus Christ.
kumkuza bibi harusi wa Yesu Kristo.
Together with them, Heavenly Father, we pray that you may continue to help us to grow from glory to glory, from level to level, that the glory of God may always be made manifest among us.
Pamoja na wao Baba wa mbinguni, tunaomba kwamba utasaidia, utaendelea kutusaidia kukua toka utukufu hata utukufu, kwamba utukufu wa Mungu wakati wote utadhihirishwa miongoni mwetu katika jina la Yesu.
In Jesus' name. Amen. God bless you.
Amina. Mungu awabariki.